Tukiwa na wanachama na mashabiki wengi kuna faida kama saba. Nataka leo nizungumze tena, nazirudia. Faida ya kwanza ya kuwa na wanachama na mashabiki kwa takwimu na kwa uhalisia, ya kwanza tunaongeza thamani ya klabu yetu. Thamani ya klabu sio majengo, thamani ya klabu popote ni idadi ya wanachama na wapenzi. Kwa hiyo ili thamani ya Yanga ipande juu ni lazima tuwe na wanachama pamoja na mashabiki. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba thamani yetu sisi haita, akija mtathmini hapa ambao muda sio mrefu wataletwa hapa, watathmini thamani ya klabu, wataangalia idadi ya wanachama na wapenzi, na idadi sio ya kukisia, wataka waende kwenye takwimu waone kwa majina, kwa sura, tuna wanachama kadhaa na tuna mashabiki na wapenzi kadhaa. Kwa hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, tutawavutia wawekezaji. Katiba yetu mpya inasema tutakuwa na kampuni ya Yanga ambayo itakuwa na wawekezaji wangapi? Wanne. Sasa mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina msingi, klabu ambayo haina wanachama na mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo ukiacha faida ya kwanza ya thamani ya klabu, faida ya pili tunawavutia wawekezaji watu wale wanne. Mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina fan base ya kutosha. Kwa hiyo hilo la faida ya pili. Faida ya tatu, tutawavutia wafanyabiashara, aidha ni kampuni au ni mfanyabiashara binafsi. Ukiwa na bidhaa zako, unajua kwamba ile klabu ina mashabiki kadhaa na ina wanachama kadhaa, anathamini mtu yule, anathamini, anaamua afanye kazi biashara na nani na klabu ile. Nitatoa mfano, mwaka juzi wakati tumeingia madarakani, kuna kampuni moja inauza vinywaji vya kuongeza nguvu kama vile Red Bull. Kule nje Ulaya waliambiwa timu yenye wapenzi wengi ukanda huu ni Yanga. Wakaja klabuni hapa, tumefanya mazungumzo, walikuwa excited, lakini takwimu hatuna. Nibakia maneno kwamba tuko wengi, tuko wengi, lakini hili sasa itatuthibitishia kwamba tuna wanachama kadhaa, tuna mashabiki kadhaa. Kwa faida ya tatu, tunawavutia wafanyabiashara, aidha mtu binafsi au ni kampuni ambao anazalisha bidhaa, anajua kwamba nikifanya kazi na Yanga bidhaa yangu itakwenda mbali na sisi klabu itapata nini? Itapata pesa. Sasa faida ya nne kwa kuwa na idadi kubwa ya mashabiki na wapenzi, tutaweza kushawishi wafanyabiashara kwamba okay, mimi sasa bwana, kwenye bidhaa zangu ukiwa na kadi ya Yanga na kupunguzia asilimia fulani. Tumeona tayari GSM kaonyesha mfano kwamba kuwa na kadi ya Yanga kwenda kwenye maduka yake kuna punguzo asilimia 10 nafikiri. Sasa hiyo tayari ni hatua. Kwa hiyo kuwa na kadi ya mwanachama au kadi ya shabiki itakuongezea nafasi ile. Sasa faida ya sita hii sasa ni kwa wanachama, atakuwa anamiliki ile asilimia 51 ya kampuni ya Yanga. Lakini faida ya sita kwa mwanachama, atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ni vyema sana watu wajue kwamba hilo ni zoezi ambalo ni muhimu na ni endelevu. Tulianza kipindi kigumu mwezi wa kwanza, lakini niseme tu nawashukuru wanayanga, tukiangalia idadi waliojisajili mpaka sasa ni kubwa. Hata kutizama tu kwenye matawi ambayo yameshafuzu vigezo, wanamshapata vyeti yanazidi 100, na kadiri siku zinavyokwenda idadi inaongezeka. Kwa hiyo mimi na imani tutafanikiwa. Kwa hiyo ajenda yetu ya pili ni kuhamasisha watu kuwa wanachama, na baada ya muda sio mrefu tutazindua utaratibu wa mashabiki na wenyewe na umuhimu wao, na wenyewe watakuwa na kadi ambazo zina picha na watakuwa wanatambuliwa.